Yes, kama nilivyokuelekeza hatua ni tatu. Ya kwanza ndo kama hiyo, umesha sajili, umetumia jina lako, umesajili akaunti. Ila ya pili inakuwa ni kufungua duka, alafu ya tatu utaongeza item. Kwa hiyo yani utaongeza bidhaa ili kuziuza. Kwa hiyo baada ya kuwa umeshafungua akaunti, kinachofuata ni kutengeneza duka, ambapo unachokifanya ni una sign in, unaandika kama ni jina lako, ingiza password yako, password yangu alafu basi una sign in. Ukisha sign in unapelekwa kwenye ukurasa moja kwa moja wa, ngoja tuone ambapo tunapelekwa. Mtandao nao ni mbovu, mtandao ni mbovu. Yeah, naona hapo tumepelekwa kwenye ukurasa wetu. Ni kwamba hapa itafunguka ukurasa ambao umeandika majina yako, umeandika nini, ila wewe utakuja sehemu ya duka hapa my shop. Kama ulikuwa hauna ndo hapo utalitengeneza, ila kama unalo kama hivyo Mr. tulizungumza na Mr. pale, utabonyeza hicho kitufe, alafu hichi my shop kitakuletea vitu kama hivi. Utakuta jina la duka, aina na nini, vitu kama hivi. Ila wewe unachokitafuta ni kuongeza nini? Kuongeza bidhaa. Kwa hiyo utakuja hii sehemu hii, utabonyeza hili neno items. Items. Sawa? Ukishabonyeza items, basi hatua inayofuata sasa ni kuweka tu hizo bidhaa zenyewe. Hapa ndo items zenyewe. Mimi inanionyesha bidhaa ambazo nishaziweka mwanzo. Naweza nikabonyeza hiki nikazibadili, nikaedit, lakini nachokitaka mimi ni kubonyeza add item. Kwa wewe ambaye haujawahi kuweka kabisa chochote kile, ndo utakuta neno hili tu peke yake. Hizi bidhaa hautazikuta. Kama unahitaji kurekebisha utabonyeza hicho. Kuitazama tu utabonyeza hicho. Ila wewe utabonyeza hii neno add item. Sasa ukishabonyeza hapo itakufungulia ukurasa ambao utakuwezesha sasa kuzipanga bidhaa zako. Hapa kuna picha ya hapo, utaweka picha moja ya bidhaa inayowakilisha, lakini hapa utaweka picha nyingi nyingi zaidi za hiyo hiyo bidhaa. Kwa hapa utaandika jina la hiyo bidhaa, hapa ukibonyeza utaongeza picha. Yaani kila kitu kinajionyesha tu kama kilivyo. Kama kilivyo. Bei, unaweza kuweka bei moja tu au ukaweka hapa na hapa, labda nilikuwa nauza kiasi hiki, sasa nimepunguza ni kiasi hiki. Yote ni yako intuitive, utazidi kuelewa. Mwisho kabisa utaandika hapa ni maelezo kwamba hii ni bidhaa ina nini na nini. Alafu hatua ya mwisho itakuwa ni kusubmit for review. Kwa ni namna hiyo tu ndo hatua ambazo umebakiza.